Sawa sawa. Ulipofika pale mahakamani, licha ya kwamba ulikuwa kwenye wheelchair, watu wa Chadema walipokuona walijisikiaje na walisema nini kwako?
Walifurahi sana. Walifurahi sana. Na alikuja Mheshimiwa Heche.
Heche, makamu mwenyekiti.
Akaniambia, siamini macho yangu. Wewe Selemani Bwege, hali uliyokuwa nayo wakati wewe sio Chadema, unakuja hapa, lakini kuna watu wako na afya mzuri, wapinzani wenzetu hawajafika hapa tena, watu ambao wanaheshimika katika nchi hii, katika mambo ya siasa, na wakati wao wanajua kabisa kwamba hii kesi ni kesi ya kubambikiwa tu huyu Lissu. Leo yake kwake, kesho kutwa itakuwa kwao. Ilikuwa nakuja mara moja moja waje, lakini hawajafika. Lakini wewe umefika tena mahakamani penyewe hapa kuna matatizo. Kuna siku nyingine panaamka fujo hapa, vurumai, kukamatwa watu, kupigwa. Wewe kwa hali hiyo unakuja, je, ingalitokea hilo ungalijiokoaje wewe? Nakushukuru sana Bwege, nimekuelewa.
Ulimjibu nini Heche?
Nikamwambia ndivyo Mungu alivyoniumba. Mimi katika haki sibagui, sichagui. Mtu wa CCM akionewa nampambania. Mtu wa kafu akionewa, yeyote yule, Muislamu, Mkristo, kama hilo jambo naweza kulipambania, basi siwezi kusaidia kifedha au kinanio, basi hata kushiriki nishiriki. Kwa hiyo ndio maisha yangu ninavyoishi. Hata huko Kilwa mimi napendwa sana na watu wote wa CCM wa wapi, wakiwa na matatizo wanakuja kwangu mimi, sisi tumeonewa na serikali, nawatetea. Mtu wa CCM wanaonewa na serikali CCM, wafanya mimi kuwatetea wao. Wala sina matatizo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio tabia yangu.
Sawa sawa.
Nikamwambia Heche, hiyo ndio tabia yangu, sibagui. Na msemo wangu mmoja unaimbwa katika taarabu, sibagui, sichagui, atakayenizika simjui. Kwa hiyo sina ubaguzi.
Sawa sawa. Ulipoingia mle mahakamani, Lissu wakati anaingia ulimuona na alikuona?
Nilichelewa kidogo. Yeye alianza kuingia. Ilikuwa tayari ile ya rais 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 ishapita.
Ile waliokuwa wanapiga kelele za kumuita rais.
Lakini alipoingia Heche akamwambia Bwege huyu. Kwa sababu siwezi kwenda Natumia chair.
Sawa sawa.
Kule hakuwezi kufika. Akamwambia Bwege, akanipa mkono.
Okay. Ulijisikiaje?
Nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Ule ni mfano wa Yesu.
Mfano?
Ni mfano wa Yesu anataka kusulubiwa bila masababu.
Mfano wa Yesu. Bwege.
Mfano wa Yesu anapambania haki. Basi wanamweka msalabani lazima. Sisi Waislamu wanasema, sisi Waislamu tunatofautiana katika maono. Sisi Waislamu tunasema Yesu alipokuwa anajua kama kesho nitasulubiwa, alimwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, niepushe na kikombe hiki, sio nivitakavyo mimi. Nafsi lazi, lakini moyo
udhaifu.
Naomba kikombe hiki kiniepuke. Anajua nakwenda kuteswa kesho, anamwomba nani? Mwenyezi Mungu. Elohe Elohe. Ina pale katika Injili alisema Elohe Elohe. Umeelewa vizuri vizuri eh? Sisi Waislamu tuliamini dua ilikubaliwa.
Ile
dua ile ya kuomba kwamba kimwepuke asende msalabani. Sisi Waislamu imani yetu tunaamini ilikubaliwa kwa sababu alisema mwanzo Yesu, Umwezi kumuomba baba mkate ukampa jiwe, ukimuomba samaki atakupa nyoka, haiwezekani.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo yanamkuta Lissu, yamekuta Nabii Isa au Yesu, yamekuta.
Sawa. Wapinzani kwa asilimia kubwa mmekuwa mkishinikiza kwamba Lissu anaonewa licha ya kwamba kesi bado inaendelea na hukumu haijatolewa na bado mashahidi wanaendelea kutoa shahidi zao, lakini huku wapinzani mmekuwa mkisema anaonewa. Kwa nini mnafanya hivyo na hamuoni kwamba mnaingilia pengine maamuzi na uhuru wa mahakama?
Kwanza kesi inaitwa kesi ya uhaini. Ingelikuwa kesi ya uchochezi kidogo inanusanusa, sio inakuwa sawa sawa, inanusa inanusanusa.
Inanusanusa.
Lakini kesi ya uhaini na hata ushahidi ule unaotolewa, kama mtu hata kama hauna elimu ya sheria, una maarifa tu uliopewa na Mwenyezi Mungu, unaona kabisa haya ushahidi unaotolewa na uhaini vitu viwili tofauti. Mtu anakwambia hayakuwa maandamano, ilikuwa vurugu. Vurugu uhaini. Umeelewa? Haikuwa maandamano yale, yalikuwa vurugu. Vurugu uhaini. Hakuna sheria ya watu wanaotia vurugu. Sasa unapoangalia hata sisi tusiosoma mambo ya sheria, maarifa yetu tunaona kwamba ile kesi kuitwa kesi ya uhaini wamebambikia ili asitoke magereza, asipate dhamana, kama wanavyopewa watu wengine kesi ya utakasaji fedha, wengine wanapewa kesi ya ugaidi, wakomoa tu ili wasitoke kwa dhamana, lakini kesi zao hazina msingi na haziko sahihi.
Okay.
Inshallah.